Mchakato wenyewe umeuonaje kuanzia jana majira ya saa 4 ulipoanza na mpaka sasa bado unaendelea? Mpaka sasa bado mshindi rasmi hajatangazwa kwa mujibu wa tume inayosimamia uchaguzi. Rumors nyingine zinaendelea na Mbowe ameonyesha kubali, lakini bado tunasubiri matokeo rasmi ya tume inayosimamia uchaguzi. Unazungumziaje?
Ukweli ni kwamba Chadema ameonyesha sasa ni baba wa demokrasia, na watu waliwaza kwamba hiyo kitu haitawezekana kwa sababu wamezoea vya kunyonga, vya kuchinja walikuwa hawajawahi kuona, wamezoea vya haramu, vya halali hawajawahi kuona. Tume imesimama vizuri, imekuwa na uchaguzi wa wazi na halali, na tumempata yule ambaye tulitarajia. Sasa ni kweli kwamba hajatangazwa rasmi, lakini kama mwenyekiti wa chama ametweet na kukiri na kumpongeza aliyekuwa mshindani wake Mheshimiwa Lissu, hii ni confirmation tayari. Tunaweza kutumia reference hiyo kusema kwamba Lissu ameshinda na Heche ameshinda. Sasa katika mazingira haya ya uchaguzi wa safari hii, tangu jana ulivyoanza mchakato mzima mpaka leo, ni uchaguzi pekee kwanza uliovuta wasikilizaji wengi na wafuatiliaji wengi. Uchaguzi huu ulikuwa unaangaliwa kama Chadema watakuwa na legitimacy ya kukosoa Chama cha Mapinduzi, watakosoa chama cha nini? Cha Mapinduzi. Lakini walichokifanya hawa wameonyesha wazi kwamba kumbe inawezekana taifa hili kuwa tume huru ya uchaguzi. Na kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Lissu alikuwa anaungwa mkono na makundi makubwa kama diaspora, mawakili, viongozi wa dini, wasomi, wananchi wa chini, wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wavuvi, walikuwa na muunga mkono. Kwa hiyo ushindi wa Lissu ni ushindi wa wananchi wenyewe.